Somo letu, kichwa kilichobeba somo letu kinasema Asili ya Tabia. Ili somo nilishaanza kulifundisha, lakini ni mwendelezo, naliendeleza, naliendelea. Waliokuwepo nilishawafundisha ili somo na nilifundisha maana ya tabia. Nikasema nini maana ya tabia? Tabia ni mwenendo, tabia ni mazoea, ni huruka, haiba ya mtu, matendo ya mtu ndiyo tabia. Unaweza kukuta mtu akawa na matendo fulani ambayo jamii haipendi, jamii hayapendi hayo matendo, jamii hawataki kuyaona akiyafanya, lakini yeye anaendelea kuyafanya tu, hataki kuacha. Ni huruka yake. Mama yangu mzazi anapenda kutumia sana hilo neno huruka, huruka yake kwa Kiswahili fasaha. Mwenendo wa mtu ni haiba yake, huruka yake. Ukishasikia huyo ni huruka yake, ina maana hawezi kuacha, ndivyo alivyo.